Mtazamaji, katika siku ya Alhamisi ikiwa ni jioni ya tarehe 18 mwezi wa Oktoba 2012, popote ulipo hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Niite Manzu.
Nami naitwa Mary Kilobi.
Naam, Mary, leo tumeona mmoja wa bunge amejitokeza wazi na kusema kwamba alijaribu kuhongana katika kuhakikisha kwamba kesi yake inazimwa.
Naam, alisema alipeleka pesa, akachukua kanda, akanasa kila kitu ambacho walikuwa wakifanya na ni mbunge.
Ni mbunge mtazamaji, na tutaangazia uadilifu wake katika masuala ambayo ama katika siku za nyuma umekuwa vipi katika baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia jioni hii. Sonko atangaza alitoa hongo kwa afisa wa bunge kuzima kesi dhidi yake.
Nancy Baraza jiuzulu katikati ya harakati za kushinikiza rufaa dhidi ya kesi yake.
Na Sheikh Dora ashtakiwa kwa uchochezi dhidi ya matamshi ya MRC jijini Mombasa.
Michezoni, baada ya kuwinda taji la ligi kuu ya soka kwa zaidi ya miaka 17, Kogalo sasa wanahisi kwamba taji hili huenda likawa lao.
Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu katika mahakama ya juu hapa nchini ambako Nancy Makokha Barasa leo amejiuzulu kama naibu wa jaji mkuu na makamu wa rais wa mahakama ya juu na hivyo kutupilia mbali rufaa yake katika mahakama ya juu.
Baraza anasema amechukua uamuzi huu kwa kuwa hana imani na jopo la majaji watano mahakama ya juu kupata haki. Alielekeza ghadhabu yake kwa Jaji Mkuu Willy Mutunga akisema matamshi yake ya hivi majuzi yaliashiria kuwa alikubaliana na mapendekezo ya jopo lililotuhumu Barasa kuwa hastahili kuhudumu kama naibu jaji mkuu.
Atakuwa afisa wa pili wa ngazi za juu katika idara ya mahakama, mtazamaji, kujiuzulu humu nchini. Bernard Chunga ndiye alikuwa afisa wa kwanza wa ngazi ya juu katika idara ya mahakama kujiuzulu pale alipojiuzulu kama jaji mkuu mapema mwaka wa 2003.
Ni jana tu ndipo jaji mkuu alimtolea onyo kali wakili wa Nancy Baraza aliyekosa kufika kuanza kusikizwa kwa rufaa yake mbele ya jopo hili la majaji watano wa mahakama ya juu.
This court will not allow counsel to treat it with disrespect or arrogance.
Jopo hili hata hivyo halina tena kazi baada ya Nancy Makokha Baraza kuamua leo kusalimu amri na kujiuzulu kama naibu jaji mkuu na makamu wa rais wa mahakama ya juu. Katika barua yake kwa Rais Mwai Kibaki, Baraza alisema amechukua uamuzi huu kwa kuwa hana imani na jopo hili la majaji watano wa mahakama hii ya juu kusikiliza rufaa yake. Akitoa mfano, majaji wawili wa jopo hili pia walikuwa wanachama wa tume ya idara ya mahakama JSC iliyopendekeza Rais Kibaki kuunda jopo la kumchunguza mwenendo wake. Lakini makali yake hasa aliyaelekeza kwa aliyekuwa mkubwa wake Jaji Mkuu Willy Mutunga. Kulingana na Baraza, katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni, Mutunga alionekana kukubaliana na mapendekezo ya jopo lilokuwa likimchunguza Baraza kwamba alitia doa wadhifa wake kama naibu jaji mkuu kufuatia madai ya kumchuna pua na kumtishia maisha bawabu Rebecca Kerubo.
I, Nancy Makokha Baraza.
Mambo yalianza kumwendea mrama Baraza alipodaiwa kumdhulumu bawabu Kerubo alipojaribu kumkagua katika maduka haya ya Village Market mwamko wa mwaka mpya. Shoka lakini la kwanza lilitoka kwa tume inayosimamia idara ya mahakama ambayo Baraza alikuwa mwanachama wake.
It will send a petition to the president with a view of suspending Justice Nancy Baraza.
Januari 25, Rais Kibaki akamsimamisha kazi na kuunda jopo la majaji 7 liloongozwa na jaji mkuu mstaafu wa Tanzania Agostino Ramadhan kupima iwapo Baraza anafaa kuhudumu au la. Jopo hilo lilianza kazi baada ya miezi 4.5 baada ya Baraza kupinga utendakazi wake.
Lady Justice Nancy Makokha Baraza, the Deputy Chief Justice and the Vice President of the Supreme Court of Kenya, be removed from office.
Our client is still contemplating as to whether she will press on with her suit for compensation.
Aliibua msisimko sihaba alipokuwa akipigwa msasa wakati akitafuta nyadhifa ya naibu jaji mkuu. Lakini Nancy Makokha Baraza anaingia tu katika historia kama afisa wa pili wa juu katika idara ya mahakama katika enzi hii kujiuzulu. Wa kwanza alikuwa Bernard Chunga aliyekuwa jaji mkuu alipojiuzulu mwanzo wa urais wa Mwai Kibaki. Munira Mohammed, KTN Leo.
Je, ni mfano mwema kwa kiongozi kukiri kutoa hongo? Mtazamaji, ni swali linaloibuka baada ya mbunge wa Makadara Mike Mbuvi Sonko kudai kwamba alimhonga afisa mmoja sajenti wa bunge Haron Okal aliyekuwa amewasilisha kesi dhidi yake kwa madai ya kumjeruhi. Sonko anadai kuwa Okal pamoja na afisa msimamizi wa ujasusi katika kituo cha polisi cha majengo ya bunge wamekuwa wakidai pesa kutoka kwake ili kuondoa kesi dhidi yake. Sonko amedai kuwapiga picha katika majadiliano na vilevile kumnasa Okal akipokea pesa hizo. Swala linaloibuka hapa ni je, huenda Sonko ametumia ushahidi huo kumtisha Okal ili kuondoa kesi hiyo dhidi yake?
Kurasa yake ya Facebook ndio iliyoibua msisimuko alipotangaza anataka kujiuzulu kama mbunge wa Makadara. Mike Mbuvi almaarufu Sonko angekuwa mfano mwema kwa viongozi nchini Kenya kwa kukubali kubeba msalaba wake kufuatia madai kwamba alimzaba kofi mkuu wa sheria Githu Muigai ndani ya majengo ya bunge na kumrushia maneno makali siku ya Alhamisi. Lakini tulipoelekea katika majengo ya bunge, utovu wa nidhamu ndio uliotukaribisha. Kwa zaidi ya saa 3 tulimsubiri, na hata alipowasili hakuwa na wakati wa kuomba radhi, na kisha msaidizi wake akatuelekeza eneo hili penye kituo cha polisi cha bunge. Hapa tulimsubiri tena zaidi ya saa 2. Katika kituo hiki, sajenti mkuu wa bunge Harun Okal alikuwa amemshtaki Sonko kwa madai ya kumjeruhi, na Sonko alipojitokeza
Lakini nakumbuka kulikuwa na kisa ambapo mimi nilikuwa tu na complain kwa shamba fulani ambayo ilikuwa imeenda ya serikali, na tulitupiana tu maneno ya kimdomo na AG. Hakuna Senator Ramsey nilipiga. Yeye alikuja tu kututenganisha.
na baada ya Okal kuandikisha taarifa katika kituo hiki cha polisi, Mike Sonko anadai amekuwa akidai pesa kutoka kwake ili kuondoa kesi dhidi yake.
Kulikuwa na siasa kidogo. Mzee alinisamea akaandika withdrawal statement ambayo niko nayo. Lakini kwa askari mmoja hapa anaitwa Otieno. Na bahati mzuri hata yeye nimempiga picha na video yake niko nayo. Alikuwa anapigia mtu anaongea kinyumbani, ana consult. Baadaye baada ya mzee ku withdraw kesi, anamkemea mzee, kwa nini ume withdraw kesi? Kwa ile kanda nikipeana pesa ambayo sitawapatia kwa sasa sababu bado ni evidence yangu, ingawaje mzee ame withdraw case, lakini mzee ni kama ana advisiwa.
Aliamua kumrekodi afisa huyo wa ujasusi wakifanya majadiliano na Okal kutoka kwa Sonko. Na baada ya Sonko kunasa picha hizi, Okal ameamua kuondoa kesi dhidi yake. Swala kuu hapa, je, Sonko alitumia ushahidi huu kumfumba macho? Na je, iwapo Okal alikuwa amemshtaki Sonko kwa madai ya kumjeruhi mara kwa mara, watu wanaruhusiwa kusuluhisha kesi nje ya vituo vya polisi. Huenda hiyo ndio mbinu Okal alitumia na Sonko kumgeuka baadaye.
Hiyo ni yako. Na hiyo ni yako na KTN, enda waweke kwa news.
Gideon Mike Mbuvi almaarufu Sonko anasema bunge ni jumba lililotawalwa na ufisadi. Yeye mwenyewe anakiri kutoa hongo. Swala kuu, mbona hasichukuliwe hatua? Waswahili husema muhini na muhiniwa njia yao huwa ni moja. Sonko mbona amesalia nje hata baada ya kukiri kutoa hongo? Purity Mwambia, KTN Leo katika majengo ya bunge.
Naam, mtazamaji, basi kama kawaida kwenye taarifa za KTN leo tunatoa fursa ya wewe mtazamaji wetu kushiriki katika taarifa hizi. Ndio maana tuna swali la kauli yako, na leo tunakuuliza, je, Sonko ajiuzulu kama mbunge kwa kutoa hongo? Nafikiri umeona taarifa hapo akikubali kwamba ametoa hongo. Je, Sonko ajiuzulu kama mbunge baada ya kutoa hongo? Maoni yako ni gani? Tuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, ukilifuatilizia maelezo mafupi tunalituma kwa nambari 8040. Mtazamaji, nambari ni 8040. Tutakupa matokeo kamili wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo kama kawaida. Tuelekee eneo la Mombasa kule ambako mbunge maalum ambaye pia ni katibu wa baraza la maimamu na wahubiri wa Kiislamu yani CIPK Sheikh Mohamed Dora amefunguliwa mashtaka ya uchochezi na mahakama ya Mombasa, hasa baada ya kukamatwa hapo jana hapa jijini Nairobi na baadaye kusafirishwa mjini Mombasa chini ya ulinzi mkali. Hata hivyo, Sheikh Dora alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2. Kukamatwa kwake kulitokana na maoni ya kulisaidia kundi la MRC.
Kaunti ya Mombasa katika Jamhuri ya Kenya.
Mbele ya hakimu Stephen Reish, mbunge maalum Sheikh Mohamed Dor alisikiza mashtaka yaliyomkabili yakiwemo uchochezi wa kufanya ghasia, huku kimya kikitanda licha ya mahakama hiyo Mombasa kujaa pomoni, sauti ya hakimu tu ikisikika kuashiria hatima yake. Dor alipoulizwa ikiwa kweli alihusika katika uchochezi, alikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 na mdhamini wa kiwango hicho hicho. Na nje ya mahakama, Dor ambaye anagombea kiti cha ubunge cha Mvita alidai shinikizo la kisiasa ndilo lililochangia kukamatwa kwake.
Hino kesi si masala ya MRC kabisa, hakuna kitu cha habari MRC hapa. Hino kesi ni mimi kama Mohamed Dor na kama kiongozi na kama mmoja katika viongozi ambaye ataka kupigania kiti cha Mvita.
Masaibu ya Dor yalianza hapo jana jijini Nairobi alipokamatwa na kuwekwa katika kituo cha siri hadi alipowasilishwa jijini Mombasa jana usiku, ambapo Dor anasema alisafirishwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa 12, kosa lake likiwa kwamba tarehe 13 mwezi Oktoba
Mimi nawaambia MRC waendelee kutafuta pesa ili waendelee na shughuli zao. Wakiniomba niwafadhili, nitafadhili.
katika uwanja wa Tononoka alitamka semi za kuahidi kuwafadhili kundi la MRC.
Sijui kosa liko wapi Mkenya kiongozi kumsaidia Mkenya mwenzake atolewe kwa bond akae nyumbani mpaka kesi ishe.
Na Dor kukariri kwamba haungi mkono misimamo yote ya MRC.
Napinga sera ya MRC kwenye masala ya pwani iwe mbali na Kenya.
Idara ya ujasusi imesema wanachunguza wafanyabiashara wengine 4 na wabunge 3 kwa kuhusika katika harakati za MRC. Katika wiki zilizopita, MRC imekuwa taabani kwa polisi kufanya msako na kukamata viongozi wake. Isabella Kituri, KTN Leo.
Maafisa wa polisi hapa jijini Nairobi wanamzuilia mwanamke mmoja aliyetiwa nguvuni baada ya kupatikana na dawa za kulevya zenye thamani ya shilingi milioni 84. Mwanamke huyo alipatikana na kilo 10 za dawa aina ya methamphetamine alipokuwa akishuka kwenye basi kutoka nchini Uganda. Yadaiwa mwanamke huyo ni mlanguzi wa madawa ya kulevya aliyekuwa akisakwa na polisi.
Grace Nandalwa kama anavyofahamika alitiwa nguvuni hapo jana usiku baada ya kushuka kwenye basi hapa jijini Nairobi alipokuwa ametoka mjini Kampala nchini Uganda. Ndani ya mizigo yake ya ndizi na viazi ni vifurushi hivi vya madawa ya kulevya, dawa aina methamphetamine, kilo 10 za thamani ya shilingi milioni 84. Maafisa wa ujasusi kutoka kitengo maalum cha kuzuia uhalifu wanasema waliweza kumnasa baada ya upelelezi wa muda baada ya kumshuku kuwa mlanguzi wa mihadarati.
When that individual, a woman, a female adult, alighted at the bus station in Nairobi, she claimed her luggage. After taking possession of her luggage, our officers arrested her.
Polisi wanasema wamebaini kuwa dawa hizo ni haramu. Kwa sasa polisi wanachunguza dawa hizo zilitoka wapi. Mwanamke huyo kulingana na polisi ni raia wa Kenya na stakabadhi zake za kumtambulisha zaonyesha kuwa amekuwa akisafiri mara kadhaa kuelekea mjini Kampala. Anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo, na madawa hayo yanajulikana kwa jina rahisi tu kama cocaine, lakini huwa mpaka yafanyiwe mambo fulani ndio yaweze. Kwenye swali la kauli yako basi kukukumbusha, jioni ya leo tulikuwa tunakuuliza, je, Mike Sonko ajiuzulu kama mbunge kwa kutoa hongo? Je, mbunge Mike Sonko wa Makadara ajiuzulu katika nafasi ya ubunge Kutokamana na sababu ambazo amezitaja mwenyewe kwamba alitoa hongo. Kushiriki ni rahisi mtazamaji, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, huku umelifuatilizia maelezo mafupi tu kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Tutakupa matokeo kamili bila shaka wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu basi taarifa za biashara zinakuja, lakini kwanza pata kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno chelea, maana hofia au ogopa. Mfano katika sentensi: utundu wa mtoto huyo ulichangiwa na babake kuchelea kumwadhibu pindi alipokosa.
Karibu kwa habari za biashara. Usimamizi wa maduka ya uchumi unatekeleza mipango ya kufungua matawi 12 zaidi katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki katika kipindi cha mwaka 2012-2013. Afisa mkuu mtendaji wa maduka hayo Jonathan Siano amesema wameanzisha mpango wa kufungua maduka makuu matatu nchini Uganda, moja nchini Tanzania na 8 zaidi humu nchini ifikiapo mwezi Juni mwakani. Kulingana na Siano, maduka hayo makuu mapya yatafunguliwa jijini Mombasa, Kisii, Eldoret, Kisumu, Meru na hapa jijini Nairobi. Matawi yote ya uchumi kwa jumla sasa yatakuwa 36 kote nchini. Hebu tupate ripoti maalum kutoka kwenye soko la hisa na ubadilishaji wa sarafu za kigeni.
Naam, karibu tena mtazamaji. Baraza la wazee wa jamii ya Meru Njuri Ncheke la jitahidi kuhakikisha kuna umoja humu nchini. Hii ilikuwa ni katika mkutano wa baraza hilo kule Kirinyaga na bweni moja la teketea moto, na kwa taarifa zaidi ni kwenye mseto wa kaunti.
Baraza la wazee wa jamii ya Ameru Njuri Ncheke limewataka viongozi wakuu wa kisiasa kuhakikisha wanadumisha amani wakati wa kampeni za siasa na hata baada ya zoezi la uchaguzi mkuu. Wakizungumza katika eneo la Lare, wilaya ya Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, baada ya kuwakaribisha wazee wapya kwenye baraza hilo, baraza hilo limetoa wito kwa wanasiasa kuwaleta pamoja Wakenya. Kwingineko, shule ya upili ya wasichana ya Wangoro iliyoko kaunti ya Kirinyaga imefungwa baada ya moto kuharibu bweni. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Lydia Mwangi amesema ameamua kuchukua hatua hiyo ili kuwapa fursa wanafunzi kujipumzisha kutokana na tukio hilo lililoathiri kisaikolojia. Chanzo cha moto huo ulioanza mwendo wa saa 3 usiku hakijulikani. Na kwenye kisa kingine cha moto, mzee wa miaka 58 amechomwa kiasi cha kutotambulika baada ya kukwama katika nyumba yao iliyokuwa ikiungua aliporudi ndani kuokoa mali katika kata Kithirune wilayani Meru ya Kati. Kulingana na mkuu wa polisi Meru ya Kati Sylvester Githongo, jamaa huyo kwa jina Francis Mborogo na mkeo walikuwa wakipalilia shamba lao wakati waliona nyumba yao ikichomeka. Na hatimaye katika mtaa wa mabanda wa Kibera, wenyeji waliandamana wa kile wanachokiita kama ukosefu wa usalama wa kutosha mtaani huo. Wakazi hao waliwarai polisi kuongeza maafisa wa polisi katika eneo hilo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, basi unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu tutapata taarifa za michezo.
Naam, usiende mbali.